Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kibali hiki. Ninayo mambo machache ambayo nitayasema kama ufunguzi wa kongamano hili. Amina. Mambo hayo machache Mungu ameyatia katika moyo wangu. Nikilala hivi hayaniachi nitulie. Ninapotembea yanapiga kelele ndani mwangu. Na kwa sababu hiyo nami nitayasema hapa. Amina. Ujumbe huu nilioubeba, Mungu amenipa ujumbe huu mwaka huu, siku chache tu zilizopita, na umekuwa ni mzigo kwangu kuusema kila mahali. Kwa hivyo nitaunena hapa. Bishop, ukiniita useme, nitausema.
Amina.
Yaani nikiitwa tena hapa mbele yako nitausema. Yaani sitatoka hapo mpaka nihakikishe umekuwa. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa nawaambia washirika wangu kule kanisani, of course nilikuwa nafundisha maombi. Nikasema kuna maombi ambayo kuna kanuni kadhaa za maombi. Kuna maombi ambayo watu tunaomba, lakini kuna maombi ambayo una deep sana. Na maombi hayo hayana kikomo cha muda. Ukomo wake ni mpaka uhakikishe lile jambo unaliombea limetokea. Kama ndio utaliacha. Bwana asifiwe. Bishop wanafahamu nimetangaza maombi kanisani kwangu yasiyo na kikomo. Yaani tutayamaliza mpaka siku tunaona mambo yamekuwa, ndio tutayaacha. Lakini bila hivyo hayaachi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna ujumbe huu mzigo mkubwa Mungu ameutia ndani mwangu, na Mungu amenifundisha vitu vikubwa sana. Na ninatamani uvipokee, yaani natamani nivihamishe kwangu, nihamishie kwako. Alafu na wewe ubebe mzigo huo pamoja nami, alafu tuone ukitimia mimi na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini nimshukuru sana Bishop Mmbando kwa fursa hii. Kama alivyosema, aliniomba niweze kufika kufungua kongamano hili. Na wakati anazungumza hapa mimi nikaona sasa siangeendelea tu, ameshamaliza. Haleluya. Siangeendelea tu. Lakini aliyoyasema ni maneno yenye nguvu na ya msingi sana. Kama kuna kitu kinatesa kanisa leo ni kanisa kukosa fundisho. Yaani ni kanisa kukosa fundisho. Watu wamebaki wanahelea, wanahemi kwa sababu ya kutokuwa na fundisho. Leo hizi sarakasi zinazofanyika ulimwenguni ni kwa sababu tu watu wamekosa mafundisho. Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuna namna ya kumfanya Mungu athibitike kwako kama hujamtafuta Mungu. Watu wanasema hivi, ningekuwa nafundisha hivi ningesema vizuri sana. Watu wanasema hivi, ili uweze kuyaona mafanikio katika maisha yako unahitaji kukuza mamlaka ya kiroho. Kuna mamlaka zinaitwa mamlaka za kiroho. Ili uweze kuona mambo yoyote yanatokea kwako yanayohusiana na Mungu, lazima uwe umekuza mamlaka ya kiroho. Na mamlaka ya kiroho haikui hivi, inakuwa kwa kumtafuta Mungu. Sasa kuna kanuni nyingi nyingi za kukuza mamlaka ya kiroho. Lakini wakati Bishop anazungumza hapa akanikumbusha hicho kitu. Hakuna jambo litatokea kama hujakuza mamlaka yako ya kiroho. Nilikuwa nawaza siku moja nikasema hivi. Unajua ninaposema mamlaka za kiroho, mtu mwingine anaweza asitambue. Siku moja nilikuwa nawaza, Bishop, nilikuwa nawaza siku moja. Ninapenda kuangalia wahubiri mbalimbali wanavyohubiri na nini. Nikachukua mfano mdogo tu wa kukemea pepo. Si kila Mkristo ana mamlaka ya kukemea pepo. Si ndio? Si ndio? Kila Mkristo ana mamlaka ya kukemea pepo, si ndio? Lakini tujiulize, je, ni kila Mkristo ana uwezo wa kukemea pepo na zikaondoka? Eti ni kila Mkristo ana uwezo wa kukemea pepo zikaondoka? Kuna mwingine atakemea pepo asubuhi mpaka jioni na pepo limedinda alitoki.
Yaani sitoki, yaani mpaka jasho linamtoka, mpaka sauti inaisha, na mwingine anafika mahali mpaka huyu mtu anataka ampige na ngumi, anakemea pepo zitoke, lakini hazitoki. Na mwingine anakuja wala hata hatumii nguvu, anasema we, alafu naona naenda, hata hajasema Yesu, anasema we, alafu pepo imeenda.
Kabisa. Kabisa.
Unajiuliza, kwa nini sisi tunapambana na pepo haitoki? Kwa nini huyu anasema tu we na pepo inaenda? Tofauti ni nini? Mamlaka za kiroho.
Hallelujah.
Mamlaka ya kiroho. Kuna mambo ambayo watu huwa tunayaparamia sana. Unasikia watu wanasema, na ni kweli, ni Biblia inasema, anasema hivi, imeandikwa, lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na lolote mtakalolifungua duniani na mbinguni limefungwa. Mtu ananukuu, anakoti hilo andiko, alafu anatumia mamlaka hiyo kufunga. Unafikiri ni kila kitu kitafungika? Hapana. Inadipendi kiwango cha mamlaka yako ya kiroho ya kupenya kwenye hizo mbingu, ufunge na ifungike, ufungue na ifunguke.
Hallelujah.
Kiwango cha mamlaka yako ya kiroho kikoje? Vinginevyo litabaki ni andiko linaloitwa logos.
Yes.
Unalisoma, utalisema, linabaki, lakini halifanyi kazi. Lazima tukuze mamlaka ya kiroho. Mamlaka ya kiroho inapokuwa imekuwa, una uwezo wa kuamuru jambo likawa. Ni mfano nilikuwa natafakari, sio fundisho langu hili, ninajaribu kujenga tu nikusalimu kwa yale ambayo Bishop amesema.